Mito yote imelowa damu. Hata wangekwambia angalau chukua kifaa uweke ile damu itoke kwenye shuka, ilikuwa inaonekana sana. Kwa ndo tukajua kwamba hapa hakuna cha shoti ya umeme, hakuna lingine. Ili tatizo lilikubalika kwamba yeye aliamua kwamba afanye alivyojielewa yeye.
Ripoti kamili: mume aliyedaiwa kumuua mkewe kikatili. Hii imeandaliwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo ile akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online. Na mimi ni Amini Likonde.
Haya ni maisha, tumekutana ukubwani. Ya nini tu mpaka umuue mtu ndio urizike? Kwa nini usimwache akaenda na wewe ukatafuta ustaarabu mwingine?
Huzuni na majonzi vimetawala kufuatia kifo kilichojaa utata cha mwanamke aliyefahamika kwa jina la Mercy Mkandara, mkazi wa Kimara Stop Over, huku mumewe aliyekuwa anafahamika kwa jina la Eric Samson Kuberwa akishikiliwa kwa jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi wa kifo hicho. Na ifuatayo ni ripoti kamili ya tukio hilo la kuhuzunishwa kama ilivyofuatiliwa kwa ukaribu zaidi na timu ya waandishi wetu. Na mnamo Juni 16 mwaka huu, Mercy alifariki dunia kwa kile alichodai mumewe kuwa ni kujigonga kwenye meza baada ya kupigwa na shoti ya umeme, jambo ambalo ndugu wa marehemu wamelikataa na kumtuhumu mumewe ambaye anashikiliwa na polisi kwa sasa kwamba ndiye aliyetekeleza mauaji hayo ya kikatili. Kwa mujibu wa mashuhuda, mwili wa marehemu ulikutwa na jeraha kichwani, huku kitanda alichokuwa amelala na mumewe kikiwa kimeloa damu chapa chapa. Polisi kupitia kamanda wake wa mkoa wa Kinondoni Edward Bukombe wamesema wanafanyia uchunguzi mzito juu ya tukio hilo, na bila shaka uchunguzi huo utajikita katika kuangalia chanzo cha shoti ya umeme, marehemu alipigwaje na shoti hiyo usiku wa manane, na mambo mengine ambayo yamewatia mashaka ndugu na marafiki wa marehemu. Na ingawa polisi ndiyo wenye jukumu la kuja na ripoti ya kifo hicho, waandishi wetu wamejikita katika kuchunguza mambo ya chini kwa chini, tena chini zaidi ya kapeti, yaliyokuwepo kati ya marehemu pamoja na mumewe. Rafiki wa karibu wa marehemu ambaye aliomba hifadhi ya jina lake, ambaye pia alidai kusoma na Mercy katika shule ya sekondari ya Tusiime mwaka 2003, aliiambia timu yetu ya uchunguzi kuwa alikuwa mtu wake wa karibu sana, tena mshauri wake pia. Anasema anakumbuka aliwahi kumwambia kuwa hakuwa na furaha katika ndoa yake, eti kwa sababu mumewe huyo alikuwa akimsema vibaya kuwa hana uzazi. Akaendelea kueleza kuwa kutokana na sababu hiyo, Mercy aliwahi kumwambia kuwa mume wake amebadilika kitabia na kwamba anajihusisha kimapenzi na wanawake wengine. Alipogundua na kumuuliza, alimjibu kuwa anafanya hivyo kwa ajili ya kutafuta mtoto. Chanzo kingine kilieleza kuwa marehemu Mercy alikuwa akilalamika kuwa mumewe hakuwa na mapenzi na mtoto wake ambaye alikuwa na miaka 5 aliyezaa na mwanamume mwingine. Kinaendelea kueleza kuwa siku chache kabla ya tukio, Mercy alimlalamikia rafiki yake huyo kuwa alikuwa na hofu kubwa kwamba mumewe alikuwa na lengo la kuja kumdhuru mtoto huyo, hivyo alipanga waachane, lakini mwanamume huyo hakuwa tayari. Inazidi kuelezwa kuwa mara ya mwisho ugomvi kati ya wanandoa hao ulitokea siku 3 kabla ya tukio, hoja ikiwa ni nani aondoke kwenye nyumba kati ya mume au mke. Inadaiwa kuwa mwanaume alimwambia mwanamke wake aondoke ili arudi kwao Mwanza, lakini mwanamke akasema hawezi kuondoka kwa sababu kodi ya nyumba analipa yeye. Kama wakuondoka aondoke mwanamume, ambaye naye alikataa na kusababisha msuguano mkubwa. Hata hivyo, haijafahamika nyuma ya mgogoro huo kimetokea kitu gani ambacho ndugu anakiona kama sababu ya kumtuhumu mumewe kuhusika na kifo cha Mercy. Dada wa kazi naye aeleza alichokishuhudia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wakati hayo yakiendelea, mama mdogo wa marehemu Doris Frederick alisema alitegemea kumkuta dada wa kazi ambaye alikuwa akiishi na marehemu, lakini cha kushangaza ni kwamba ndugu wa mwanamume waliwahi kumchukua na kumficha. Akaendelea kueleza kuwa dada huyo wa kazi alikuwepo siku ya tukio na anajua mengi zaidi, lakini wakashangaa ndugu wa mwanamume wameondoka naye baada ya tukio hilo, huku akimwacha mtoto marehemu aliyekuwa anaishi naye. Na inaelezwa kwamba mtuhumiwa aliwahi kusomea upadri. Aidha, Global TV imedokeza kuwa mume wa marehemu Mercy, Bwana Eric, ni kijana ambaye amekulia katika maadili ya dini ya Kikristo, hasa imani ya kanisa la Katoliki. Mmoja kati ya watu wanaomfahamu Eric anaelezwa kuwa amewahi kusomea upadri hadi hatua za mwisho, lakini haijulikani kilitokea nini akaachishwa na kukatisha ndoto yake kubwa ya kuja kumtumikia Mungu. Lakini pia aliwahi kulitumikia kanisa Katoliki parokia ya Komatiasi, Kibaha mkoani Pwani. Inazidi kuelezwa kuwa baada ya kuacha upadri hakurudi kwao Bukoba, ndipo alipokutana na Mercy miaka 2 iliyopita, kisha wakaoana.
Katika hatua nyingine, chanzo kingine kiliambia Global TV kuwa ndani ya kitabu cha kumbukumbu cha Eric walikuta ujumbe mwingi, huku mmoja ukisomeka, "Sijutii kwa hiki ninachokifanya." Ujumbe ambao umesababisha sintofahamu kubwa. Mpaka kukamilika kwa makala hii, mtuhumiwa alikuwa bado anashikiliwa na jeshi la polisi, huku ripoti ya uchunguzi wa kifo hicho ikisubiriwa kwa shauku kubwa. Mwili wa marehemu Mercy ulisafirishwa kuelekea Mwanza, ambapo Juni 22 ilifanyika ibada ya kuuaga mwili wake jijini humo. Ni sehemu ambayo alikozaliwa na anakoishi mama yake hadi kwa sasa. Na baadaye safari ya kuelekea Bukoba kwa mazishi ilianza, ambapo alitarajiwa kuzikwa mchana wa Juni 23 mwaka 2020. Global TV Online inatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki walioguswa na msiba huu mzito. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Hii imeandaliwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online. Na imesoma kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.